Popote pale ulipo, karibu tena kwenye Zilizovuma wiki hii. Jina langu ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV. Trump aamuru manowari za nyuklia kuwekwa tayari baada ya maoni ya rais wa zamani wa Urusi, huku Urusi yenyewe ikipuuzilia mbali tangazo hilo. China na Urusi zaanza mazoezi ya kijeshi ya pamoja katika bahari ya Japan, huku Ukraine ikishambulia ghala la mafuta na Urusi yashambulia makazi na Bahari Nyeusi. Rais wa Marekani Donald John Trump alitangaza kuwa ameagiza manowari mbili za nyuklia za Marekani kuhamishwa na kuwekwa tayari katika maeneo yanayofaa kufuatia matamshi aliyoyaita ya kipumbavu na ya uchochezi kutoka kwa rais wa zamani wa Urusi, tangazo ambalo lilitolewa siku ya Ijumaa tarehe 1 Agosti mwaka 2025 kupitia chapisho kwenye mtandao wa kijamii. Trump alisema kuwa hatua hiyo ilikuwa ni ya tahadhari ikiwa matamshi ya Medvedev yangekuwa zaidi ya maneno tu. Trump alisisitiza kuwa maneno ni muhimu sana na mara nyingi yanaweza kusababisha matokeo yasiyotarajiwa, akiongeza kuwa anatumai hili halitakuwa mojawapo ya matukio hayo. Medvedev, ambaye kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, alikuwa ametoa kauli kali dhidi ya Marekani baada ya Trump kuitaka Urusi ikubali kusitisha mashambulizi yake nchini Ukraine kabla ya Agosti 8 mwaka huu au ikumbane na vikwazo vikubwa vya kiuchumi. Kupitia mtandao wa X na Telegram, Medvedev alimshutumu Trump kwa kutumia lugha ya vitisho na kusema kwamba kama hiyo ni hatari na zinaweza kuchukuliwa kama sababu ya kivita, sio tu dhidi ya Ukraine bali dhidi ya Marekani yenyewe. Alienda mbali zaidi kwa kutaja mfumo wa Dead Hand, mfumo wa nyuklia wa kisiasa unaotajwa kuwa unaweza kulipiza kisasi hata kama uongozi wa taifa utakuwa umeharibiwa. Katika hotuba yake kwa waandishi wa habari, Trump alisema kuwa hakufurahishwa na kauli ya Medvedev na akaona ni muhimu kuchukua hatua za tahadhari. Hata hivyo, hakufichua ni wapi hasa manowari hizo zimepelekwa, akisisitiza kuwa hiyo ni taarifa ya siri ya kijeshi. Pia hakuweka wazi kama alimaanisha manowari zinazotumia nguvu za nyuklia au zile za silaha ya nyuklia. Marekani na Urusi ndizo nchi zenye akiba kubwa ya silaha za nyuklia duniani na kila moja ina uwezo mkubwa wa kijeshi wa baharini kupitia manowari. Wataalamu wa ulinzi na usalama wamedokeza kuwa hatua hiyo huenda haina faida ya kimkakati, kwani manowari za nyuklia, hasa zile za daraja la Ohio, zina nguvu zaidi zikiwa hazijafichuliwa chini ya bahari kwa ajili ya kutumika wakati wa dharura. Kwa mujibu wa wachambuzi, kuzipeleka karibu na maeneo ya wazi ya bahari kunaweza kupunguza ufanisi wake kama kinga ya second strike, hatua ya kujibu mashambulizi. Wengine wanasema kuwa uamuzi huo wa Trump una lengo la kisiasa zaidi ya kijeshi, hasa kwenye kipindi cha mvutano wa kisiasa wa kimataifa na uchaguzi wa ndani unaokaribia. Kwa upande wake, Urusi haijatoa jibu rasmi kuhusu hatua hiyo ya Trump, lakini vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali ya Kremlin vimepuuzilia mbali tangazo hilo na kusema ni propaganda za kisiasa. Kwa ujumla, hali hii imeongeza mvutano kati yenye nguvu duniani, huku wachambuzi wakionya kuwa lugha ya uchochezi inaweza kuchangia uamuzi wa haraka na hatari. Ingawa hajathibitishwa kama uhamisho wa manuari hizi umefanyika kweli au ni ishara tu ya kisiasa, tukio hili linaonyesha namna urafiki dhaifu kati ya Marekani na Urusi unaweza kuvurugika zaidi kwa sababu ya matamshi ya viongozi wa kisiasa. China na Urusi zimeanzisha rasmi mazoezi ya pamoja ya wanamaji yaliyopewa jina la Bahari ya Pamoja mwaka 2025 katika bahari ya Japan siku ya leo Jumapili, katika kile kinachoonekana kuwa jitihada za kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi na kuonyesha mshikamano dhidi ya kile wanachokiita utaratibu wa kimataifa unaoongozwa na Marekani. Mazoezi hayo yatafanyika karibu na bahari ya nchini Urusi, yanatarajiwa kudumu kwa siku 3, na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya China, zoezi hilo linahusisha shughuli mbalimbali zikiwemo operesheni za uokoaji wa nyambizi pamoja na operesheni za uokoaji wa ulinzi dhidi ya mashambulizi ya makombora, doria za baharini na mashambulizi ya pamoja dhidi ya adui wa baharini. Katika mazoezi hayo, China imetuma meli nne za kivita zikiwemo meli mbili za kuangamiza makombora ya kuongozwa ambazo zinaungana na meli za Urusi katika operesheni hiyo ya kijeshi. Mazoezi haya yanakusudiwa kuimarisha uwezo wa kijeshi wa pamoja kwa pande zote mbili, kuongeza uratibu katika mazingira ya kivita ya baharini, na kuonyesha dhamira ya pamoja ya kulinda amani na usalama wa kikanda, ilisema taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya China. Baada ya kukamilika kwa mazoezi hayo, China na Urusi zimetangaza mpango wa kuendelea na doria ya pamoja ya wanamaji katika maeneo ya bahari ya Pacific, hatua ambayo inatazamiwa na inatazamwa na wachambuzi wa kijeshi kama ujumbe moja kwa moja kwa mataifa magharibi, hasa Marekani na washirika wake wa Asia. Uhusiano kati ya Moscow na Beijing umeimarika kwa kasi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kijeshi, hasa baada ya Urusi kuivamia Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, hali ambayo iliweka Urusi katika mzozo mkubwa na mataifa ya magharibi. China, ingawa haijatoa msaada wa kijeshi wa moja kwa moja kwa Urusi, imekuwa mshirika wa karibu na Urusi kwa maneno na vitendo. Mazoezi ya bahari ya pamoja yamekuwa yakifanyika kila mwaka tangu mwaka 2012, yakionyesha msimamo wa pamoja wa mataifa hayo mawili dhidi ya kile wanachokiita kudhibitiwa kwa kisiasa za kimataifa na Marekani pamoja na washirika wake. Mazoezi ya mwaka jana yalifanyika kwenye pwani ya kusini ya China yakiwa na lengo kama hilo la kuonyesha mshikamano wa kijeshi. Wachambuzi wanaona kwamba kwa kuendelea na mazoezi haya pamoja, China na Urusi si tu kwamba wanatafuta kuimarisha uwezo wao wa kijeshi wa pamoja, bali pia wanatoa ujumbe wa kisiasa kuwa hawatakubali kushinikizwa au kuachwa nyuma katika meza ya maamuzi ya kimataifa. Hatua hii ya pamoja ya Urusi na China inakuja wakati ambapo mvutano kati ya Marekani na nchi hizo mbili unaendelea kuongezeka. Marekani na washirika wake wa kikanda kama Japan, Korea Kusini na Australia wamekuwa wakifanya mazoezi yao ya kijeshi ya pamoja pia, jambo ambalo limeibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa ushindani wa kijeshi katika ukanda wa Asia Pacific. Kwa sasa macho ya dunia yameelekezwa katika bahari ya Japani ambako majeshi ya mataifa mawili yenye nguvu zaidi duniani yanashiriki mazoezi ambayo yanaweza kuwa na athari pana kwa usalama wa kimataifa. Moto mkubwa umelipuka katika ghala la mafuta karibu na eneo maarufu la utalii katika Bahari Nyeusi la Sochi nchini Urusi, huku mamlaka za Urusi zikidai kuwa shambulio la ndege isiyo na rubani kutoka Ukraine ndilo lililosababisha tukio hilo. Uwanja wa ndege wa Sochi umesitisha shughuli zake kwa muda kutokana na tukio hilo likiwa ni hatua ya tahadhari. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa wa Krasnodar Veniamin, mabaki ya droni yamegonga moja kwa moja tanki la mafuta na kusababisha moto mkubwa uliodhibitiwa na kikosi cha zimamoto chenye watu 127. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye Telegram, gavana huyo amesema juhudi za kudhibiti moto huo zinaendelea huku mamlaka zikifanya tathmini ya uharibifu uliosababishwa. Shambulio hilo linafuatia msururu wa mashambulizi ya anga yanayodaiwa kufanywa na Ukraine katika maeneo ya kusini mwa Urusi, ikiwemo miji ya Ryazan, Penza pamoja na Voronezh. Katika mji wa Voronezh, gavana wa mkoa alithibitisha kuwa watu wanne walijeruhiwa baada ya shambulio la droni kuanguka karibu na eneo la makazi. Kwa upande wa Ukraine, hali nayo si shwari katika miji iliyopo kusini mwa nchi hiyo. Shambulio la kombora ambalo lilifanywa Urusi limeharibu nyumba za raia na miundombinu ya kijamii, huku maafisa eneo hilo wakisema kuwa takribani raia saba walijeruhiwa, watatu kati yao wakiwa katika hali mbaya na wamelazwa hospitalini. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine imeeleza kuwa shambulio hilo ni mfululizo wa matukio ya kikatili yanayolenga raia, jambo ambalo linazidi kuibua wasiwasi miongoni mwa jamii za kimataifa. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai kuwa mfumo wake wa ulinzi wa anga uliweza kunasa jumla ya ndege zisizo na rubani 93 kutoka nchini Ukraine katika kipindi cha saa 24 zilizopita, huku 60 kati ya hizo zikidaiwa kuangushwa katika eneo la Bahari Nyeusi. Jeshi la anga la Ukraine nalo limekiri kuwa Urusi ilirusha ndege zisizo na rubani 83 pamoja na makombora 7 usiku kucha, ambapo 61 kati ya silaha hizo ziliangushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine. Aidha, silaha 16 zilipiga maeneo manane tofauti zikiwemo taasisi za kiraia na miundombinu muhimu. Matukio haya yanajiri katika kipindi kigumu kwa raia wa Ukraine kufuatia shambulio la kushtukiza lililotokea Alhamisi iliyopita katika jiji kuu la Kiev ambapo takribani watu 31 waliuawa. Zaidi ya ndege zisizo na rubani 300 pamoja na makombora manane yalihusishwa katika shambulio hilo, likitajwa kuwa baya zaidi kwa kushuhudiwa katika mji huo tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi mnamo Februari mwaka 2022.
Tangu kuanza kwa vita hivi, mashambulizi ya anga kwa kutumia teknolojia ya kisasa yamekuwa sehemu ya mikakati ya kivita inayotumika kwa wingi na pande zote mbili, hali inayozua wasiwasi na maafa zaidi kwa raia na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Mataifa ya Maghrib yameendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano dhidi ya raia na kuhimiza pande zote zinazohusika kurejea kwenye mazungumzo ya amani, ingawa hali ya sasa inaonyesha dalili ndogo sana za kurejea kwa utulivu wa haraka. Maafisa wa Irani walitangaza baada ya Marekani kushambulia vituo vya nyuklia vya Irani kwamba walikuwa wamehamisha akiba ya madini ya uranium kabla ya mashambulizi. Hapo jana, waziri wa mambo ya nje ya Iran Abbas Araghchi alisema katika mahojiano na gazeti la Financial Times kwamba hajui ni wapi hifadhi ya uranium iliyorutubishwa ilipohamishwa. Katika mahojiano haya, Bwana Araghchi alisema hajui zilizopo hifadhi hizo, lakini akaongeza kuwa Teherani imedumisha uwezo wa kurutubisha uranium. Majengo yanaweza kujengwa upya, magari yanaweza kubadilishwa kwa sababu ya teknolojia ipo, Araghchi alisema. Tuna wanasayansi na mafundi wengi ambao hapo awali walifanya kazi katika vituo vyetu, alisema. Matamshi ya Bwana Araghchi yanakuja baada ya afisa mkuu wa Israel kusema kuwa baada ya siku 12 na Israel kwamba kulingana na tathmini ya mashirika ya kijasusi ya nchi hiyo, hifadhi ya uranium iliyorutubishwa na uranium huko Fordo, Natanz na Isfahan haijahamishwa na kubaki katika maeneo yale yale kabla ya mashambulizi ya Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump alisema Jumatatu Julai 28 kuhusu hali ya Irani, wanatuma ishara mbaya sana, ishara mbaya sana, na hawapaswi kufanya hivi. Tuliharibu uwezo wao wa nyuklia, wanaweza kuanza tena. Wakifanya hivyo, tutazitafuta haraka kuliko kugonga kidole. Na Trump alisema atafanya shambulio hilo kwa furaha na hadharani kwa nchi ambayo imeharibiwa hivi punde. Wanatuma ishara mbaya sana, ishara mbaya mno, hawapaswi kufanya hivyo. Wanazungumza juu ya mpango ambao hawapaswi kuongea. Baada ya maneno haya, Bwana Araghchi alijibu akisema kuwa ikiwa uchokozi unarudiwa, bila shaka tutaonyesha jibu la uamuzi zaidi, jibu ambalo halitaweza tena kufichwa. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney alitangaza kuwa Canada imeamua kujiunga na mataifa mengine ya Magharibi katika kuitambua rasmi Palestina kama taifa huru, ikiwa ni sehemu ya mabadiliko mapya katika sera za kigeni za nchi hiyo. Tangazo hilo linatarajiwa kutekelezwa rasmi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwezi Septemba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Ottawa siku ya Jumatano, Carney alisema kuwa uamuzi huo umetokana na hali ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya katika ukanda wa Gaza, ongezeko la makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi, pamoja na athari za mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 dhidi ya Israel na Hamas. Kiwango cha mateso ya kibinadamu huko Gaza hakivumiliki na kinazidi kuzorota kwa kasi. Kanada haiwezi tena kukaa kimya wakati mamilioni ya Wapalestina wanakosa matumaini ya maisha ya haki na huru, alisema Carney. Hata hivyo, Kanada imeweka masharti kadhaa kabla ya utekelezaji kamili wa hatua hiyo. Miongoni mwa masharti hayo ni kufanyika kwa uchunguzi huru katika maeneo ya mamlaka ya Palestina mwaka ujao, ambapo kundi la Hamas halitashiriki kutokana na nafasi yake katika mashambulizi ya kigaidi. Carney alisisitiza kuwa hatua ya Canada inalenga kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili, two state solution, na kusisitiza kuwa hatua hiyo haiashirii upendeleo wowote kwa Hamas au kwa kundi lolote lenye msimamo mkali. Tangazo la Canada linakuja siku moja baada ya Uingereza kutangaza nia kama hiyo, wiki moja baada ya Ufaransa kutoa mpango wa kuitambua Palestina. Hatua hizi zinaashiria mwelekeo mpya wa kidiplomasia katika mataifa ya Magharibi kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati, ambapo kwa muda mrefu mataifa G7 yamekuwa yakiegemea upande wa Israel. Canada sasa inakuwa taifa la tatu ndani ya kundi la G7 kuchukua msimamo huo, jambo linaloongeza shinikizo kwa washirika wake wengine kama Marekani, Ujerumani, Italia na Japani kufikiria upya kuhusu nafasi zao kuhusu Palestina. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilitoa tamko kali kulaani hatua za Canada, ikisema kuwa uamuzi huo ni zawadi kwa Hamas na kwamba hautachangia amani bali utavuruga juhudi za kidiplomasia. Kutambua Palestina wakati bado linaongozwa na viongozi wanaokataa kuwepo kwa Israel ni hatua isiyo ya busara na hatari, ilisema taarifa ya wizara hiyo. Kwa sasa zaidi ya mataifa 147 kati ya 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa tayari wametambua rasmi Palestina kama taifa.
Hata hivyo, msimamo wa mataifa yenye ushawishi mkubwa kama vile Marekani na baadhi ya wanachama wa G7 umeendelea kuwa wa tahadhari. Tangazo la Canada linaonekana kuwa hatua ya kihistoria inayoweza kuleta mabadiliko katika mjadala wa kimataifa kuhusu haki za Wapalestina na suluhisho la mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa sasa dunia inasubiri kuona iwapo nchi nyingine za Magharibi zitafuata mkondo huo na jinsi hatua hiyo itakavyobadilisha mienendo ya kisiasa na kidiplomasia katika eneo hilo lenye migogoro ya muda mrefu. Mateka Evyatar David alionekana akiwa amedhoofika sana, mweupe na aliyekonda kupita kiasi katika video iliyochapishwa jana Jumamosi kwa idhini ya familia yake. Familia imesema kuwa video hiyo inadhihirisha wazi kuwa David anateswa kwa njia maksudi na kundi la kigaidi la Hamas linalomshikilia mateka. Katika video hiyo ambayo sehemu nyingine zaidi ziliruhusiwa kuchapishwa siku hiyo hiyo, David anaonekana akizungumza kwa sauti dhaifu, akitoa matamshi yanayodhaniwa kuwa yameandaliwa na utekaji wake. Aidha, anaonyesha akichimba kaburi, akieleza kuwa na hofu huenda akawa anachimba kaburi lake mwenyewe. Familia yake imesema picha hiyo ni ya kusikitisha sana na inadhihirisha mateso anayoyapitia. Video hii imetolewa wakati mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff alipokutana na familia za mateka katika uwanja wa mateka jijini Tel Aviv. Witkoff alithibitisha kuwa Marekani sasa inaunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kwa pamoja na kuwaachilia mateka wote badala ya kufanya makubaliano ya sehemu kwa sehemu. Pia alisisitiza kuwa Marekani inapinga upanuzi wa vita vya Gaza. Witkoff alisema mazungumzo ya kufanikisha makubaliano hayo ni magumu, lakini aliongeza kuwa ana imani kuwa yatatimia hatimaye. Awali siku ya jana Jumamosi, Agosti 2, familia ya David iliruhusu picha ya video hiyo kuchapishwa ikiambatana na picha imani kutoka video ya propaganda ya Hamas ya Februari pamoja na picha yake kabla ya kutekwa kutoka tamasha la muziki la Nova lililofanyika karibu na eneo Reim mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, siku ya mashambulio ya kigaidi yaliyoanzishwa vita vya sasa. Hali ya Evyatar David na mateka wengine kama Rom, ambaye pia ameonekana katika video ya mateso iliyochapishwa na kundi la Palestina Islamic Jihad, imezua hasira kubwa na kuongeza shinikizo la jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kuokoa mateka wote wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza.